Katika mtaani kwetu siku ya leo nimetembelea kijiji moja kinaitwa Kilosa, kilomita 70 hivi kutoka Mafinga mjini mpaka unafika kwenye kijiji hiki. Na ukifika katika kijiji hiki unaingia ndani kidogo katika kitongoji moja kinaitwa Ing'enyango. Nimekuja kuzungumza na mzee mmoja, mzee ambaye yeye inasadikiwa kuwa ana umri mrefu kuliko wote. Huenda ikawa ni nchini Tanzania au inaweza ikawa Afrika Mashariki kabisa. Lakini kama sio Afrika Mashariki, huenda tunaweza tukapiga ulimwenguni kabisa kabisa kabisa. Mzee huyu bwana ana umri wa miaka 140.
Hakika tunaweza kusema Mungu amepoteza kitabu chenye kumbukumbu ya jina la mzee huyu, kwani kumekuwepo na mshangao katika jamii, mtu kuishi miaka 140 sio jambo la kuzoeleka machoni pa walimwengu. Hapa ni katika kitongoji cha Ing'enyango nje kidogo ya kijiji cha Kilosa. Nimefika kumtembelea mzee Silyamgoda Kalinga ambaye yeye alizaliwa miaka hiyo ya 1879 mpaka sasa ana umri wa miaka 140. Mzee huyu amezeeka, umri umeenda, ana watoto wanne, wajukuu wanakadiriwa kuwa 900, vitukuu 65 na vilembwe 35. Hakika yeye mwenyewe anakiri wazi kuwa Mungu amelipoteza daftari lililoandikwa jina lake. Kwanza, yeye mwenyewe anazungumziaje hali yake?
Mili mpe kulihela tatizo waga ino tabofwe na kubofola abofwe musa.
Hicho ndicho kitu pekee ambacho ukimuuliza mzee huyu anaweza kukujibu. Mazingira yanayomzunguka siyo rafiki. Kijana wake Pascal Kalinga anatueleza adha anazokutana nazo katika malezi ya mzee huyu.
Mzee Silyamgoda huyu baba wa mimi siwezi nikaacha, siendi hata sehemu. Tupo na nani na mama Seubamba ambaye yupo nimeolea Iringa, lakini niona hichi yako mafuta sibaitagira ikinu abago balema balekake, lakini mpaka leo tupo tunahudumia huyu mgonjwa na nani na mimi Pascal Kalinga na Seubamba, mama Angelista Ubamba. Umuze kitu ambacho kinachokwama chakula hamna, kila kitu nipo peke yangu, nguo hamna.
Kama alivyoeleza kuwa anasaidiwa na mkewe, tumsikilize naye.
Huyu mgonjwa mimi nilifika 95 kamili mwezi wa 3, nilimkuta mama mkwe, nikawa namtunza hadi miaka 3 akafa. Aliniachia huyu baba. Alivyoniachia huyu baba nimeendelea kutunza mpaka sasa tangia 95. Sasa kweli nimeachiwa, huwa nalala humu ndani peke yangu. Hakuna mtu anayekuja kufua nguo wala kumuogesha, ni mimi peke yangu.
Kuna jambo la kujifunza hapa mtazamaji, lakini bado tunaelezwa kuwa mzee huyu hutumia vyakula vya kawaida kabisa, vyakula vya asili. Pia dokezo ni kwamba mzee Silyamgoda hajawahi kutumia maji kabisa. Hii ndiyo hali halisi ya mahala hapa kwa mzee huyu. Kwa umri wake, hakika inaweza kuwa ni historia kubwa duniani, lakini pia ikawa ni kivutio kikubwa sana, haswa pale atakaposaidiwa na kuhakikisha anapata mahitaji yote muhimu. Mtazamaji wa Shabby TV, story hii imeandaliwa na Msharo Mrobati. Kwa habari nyingine, endelea kutufuatilia hapa hapa Shabby TV kwa kubonyeza subscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata update zote zinazotoka katika mikono salama ya Shabby TV. Pia unaweza kututumia maoni na ushauri kwa namba 0766 895005 au unaweza kututumia kwa WhatsApp kwa namba 0742 51 80 65.